Kitu unachoweza kulisi ni madeni tu. Ukiwa kiongozi mahala, wakati unaondoka kwenye kampuni au shirika, madeni yakiwepo, ukija ndio unalisi, lakini huwezi kulisi kufungwa. Hebu mind you my friend.
Kocha, mashabiki wategemee nini kuelekea katika mechi ya kesho?
Wategemee mpira utakaochezwa na watu 11, huku Yanga 11 na huku Mashujaa 11. Atakayechanga karata yake vizuri ndo ataendelea kushinda. Hakuna kingine cha kutegemea. Wewe wafikiri pale ukienda mpirani unategemea nini? Au Yanga anategemea kupata point 3, na sisi tunategemea kupata point 3. Yoyote atakayefunga. Ikitokea sare, wote tunakwenda kwenye hesabu ya sare. Atakayefungwa basi ndio soka iko namna hiyo. Kwa hiyo hakuna cha kutegemea zaidi ya kwenda kukutana kiwanjani na kuona nani anapata hiyo nafasi ya kupata point 3 muhimu. Kwa hiyo naenda kwa historia ya kina Seth Benjamin Mpinga, shujaa wa Azimio la Arusha. Kwanza goli 6 mimi sikuwepo. Zora ananiambia nimefunga goli 6. Wewe una hakika mimi nilikuwepo goli 6? Mimi timu nimechukua juzi hapa hapa Kigoma na nini nimeanzia kucheza mechi yangu na Mtibwa Morogoro na nini Dodoma, na baadaye tumekuja kuendelea na zingine hizo. Sasa goli 6 mimi sijakuwepo. Unaniulizaje mimi habari ya goli 6? Wewe unawezaje kuniuliza adhabu ya kaburi wakati mimi sijakufa?